Jina naitwa Shamila Ibrahimu Athmani, natokea kikundi cha wanawake cha Kondoa Women Group, kikundi ambacho kipo Kondoa mjini, halmashauri ya Kondoa mjini, kata ya Chemchem. Faida ambazo nimezipata, kwanza kabisa tumepata elimu za kutosha sana ambazo zinahusiana na masuala yote ya kijinsia, mambo ambayo tunaenda kutekeleza kwenye mradi huu. Lakini pia katika elimu hizo hizo nimepata faida ya kuona kwamba namna gani ambayo mwanamke na mwanaume wanaweza kwenda kubadilishana majukumu au kufanya majukumu yote katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali na mwisho wa siku kuleta usawa wa kijinsia. Tumekutanishwa makundi mbalimbali, tumebadilishana uzoefu. Tupo halmashauri tatu, halmashauri ya Kondoa mjini, Kondoa vijijini na Chemba. Kwa hiyo tumebadilishana uzoefu, tumeweza kujua namna gani ambavyo tunaweza kwenda kutumia ruzuku ambazo tunaweza kupewa katika huu mradi wa Tuinuke Pamoja. Mradi wa Tuinuke Pamoja umetufumbua macho wana halmashauri ya mji, lakini na mimi mwenyewe binafsi.
Majina mimi naitwa ndugu Yusufu Athumani Kidanke, anatokea katika chama cha ushirika Umoja AMCOS kilichopo kata KK kijiji cha Idindiri. Kwa kupitia mradi huu wa Tuinuke Pamoja, kuna mambo ambayo tuliokuwa hatuyatambui, ila Tuinuke Pamoja wamekuja kutufanya kwamba tukainuka wote kwa pamoja. Mfano, kulikuwa katika jamii tunazotokea wanaume na wanawake tulikuwa tunaishi kwa namna moja ama nyingine kwa hali ya sintofahamu ambayo ilikuwa watu tunaishi kwa kubaguana, kwamba kuna majukumu anayeyafanya baba na kuna majukumu anapaswa ayafanye mama. Tuinuke Pamoja wamekuja wametoa elimu, na kwa kipindi hichi mpaka sasa hivi kwa waraibishi walioko ndani ya mafunzo, Tuinuke Pamoja imeshakuja kuwaibua kimawazo, kifikra. Mpaka sasa waraibishi hao tupo tumepata elimu kwamba katika hali ya ubaguzi wa kijinsia ndani ya jamii itakuwa tena hakuna, kwa sababu Tuinuke Pamoja wamekuja na mfumo wa kwamba kumbe hata mwanamke naye ana haki ya kuongoza. Kumbe katika yale mambo tuliokuwa tunaishi ya kimazingira ambayo yaliokuwa yametokana na hali ya wanaita kwamba namna jinsi mtu alivyolelewa, kwamba mfano mwanaume hapaswi kufenyeje kuchota maji, mwanaume hapaswi kwenda kukata kuni. Kumbe mwanaume anapaswa aende akamsaidie mwanamke, mwanaume anapaswa afanye shughuli za ndani zote kwa kushirikiana na mwanamke, na ndio maana wakaja na neno la Tuinuke Pamoja.
Naitwa Shadia Abubakar Chaka, nimetoka kikundi cha Tujikomboe Makamaka Women Group. Kupitia mradi huu wa Tuinuke Pamoja, nimejifunza vitu vingi sana. Nilikuwa nikiamini wanaoingia kwenye vikundi ni wanawake, lakini mradi huu umenipa utofauti kwamba hauchagui mlemavu, mwanamke wala mwanaume. Yoyote yule ana haki na lengo ni kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Na hapa tumeshapata mafunzo ya kwenda kuwakilisha kule tunakoenda. Tutainua jamii yetu, tutashirikiana na viongozi wetu kuweza kuleta usawa wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Habiba Emmanuel Masawe, natokea kikundi cha Upendo Women Group kata ya Mnenia. Kwa upande wangu, kupitia Tuinuke Pamoja nimejifunza mengi. Miongoni mwa niliyojifunza ni kutambua namna ya kubaini matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii zetu kuhusu ukatili wa kijinsia, mfumo dume na ndoa za utotoni. Kupitia Tuinuke Pamoja Nimeweza kujifunza kwamba naweza kubaini tatizo lolote, mfano ukatili wa kijinsia, na namna ya kulichukua na kulipeleka katika vyombo vya sheria. Vile vile kupitia Tuinuke Pamoja nimeweza kutambua namna ya kupanga bajeti ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na namna ya kufanya matumizi ya fedha hizo.
Naitwa Nestori Mhando, ni meneja mradi wa mradi wa Tuinuke Pamoja unaotekelezwa kwa pamoja kati ya mashirika mawili, Aga Khan Foundation pamoja na Tanzania Gender Networking Program, kwa ushirikiano na ufadhili wa kutoka ubalozi wa Ireland hapa Tanzania. Ni mradi wa miaka 3 na tumeanza utekelezaji awamu ya kwanza mwaka wa kwanza, na utekelezaji umeanza mwezi Julai mwaka 2024. Katika hii hatua ya kwanza ya utekelezaji wa mradi ambao kimsingi unalenga kuleta usawa wa kijinsia, lakini pia na kuwezesha wanawake katika nafasi mbalimbali za kijamii, hususan kuleta usawa wa kijinsia katika jamii zetu. Tuko Kondoa na Chemba katika halmashauri tatu za Kondoa DC, Kondoa TC pamoja na Chemba. Na tuna vikundi 21 ambavyo vinatoka kwenye halmashauri zote hizo tatu, na kila halmashauri inatoa vikundi 7 ambavyo vyote vinatekeleza bunifu mbalimbali zenye kuchangia kuleta usawa wa kijinsia. Ukiangalia vikundi vyote 21 ambavyo tunavyo na tunafanya navyo kazi, bunifu mbalimbali ambazo wamekuja nazo, utakuta kikundi kinalenga kuimarisha upatikanaji wa haki sawa wa elimu kwa watoto, lakini pia wengine wamekuja na bunifu za kupinga ukatili, lakini wengine wamekuja na bunifu za elimu ya kijinsia na afya, haki ya kupata afya kwa mama na mtoto, lakini pia elimu ya afya kwa mabinti walioko mashuleni. Na mpaka hatua hii tuliofika, ambayo sasa tuko hatua za mwisho za kujengeana uwezo, kuimarishana, lakini pia kusaini mikataba na tayari kwa ajili ya kuwapelekea fedha hivi vikundi kwa ajili ya utekelezaji kwenye maeneo yao husika.